Asifiwe. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3. Ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Apollo, unaweza ukanisomea.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akisimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Biblia kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda kanisani kila siku saa 9. Walipokuwa wakikwea kwenda kanisani, Biblia inasema kwenye malango ya lile hekalu lililokuwa na jina liitwalo Zuri, kulikuwa na kiwete aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa tumboni mwa mama. Alikuwa akiwekwa mlangoni ili aombe sadaka. Maana kiwete hana uwezo wa kwenda kufanya kazi apate pesa, hana uwezo wa kwenda kufanya